I know this has been your questions. How much does Obinna pay his employees? Worry not. But also this has been headaching you. How many employees are employed in Obinna TV Studios? Pause. I got you. Wasemaji walisema kutangulia sio kufika, but also good things take time. Obinna TV Studios is yet to kick off. Now, I want to take you through this studio or these offices, lakini pia nikwambie ni wafanyakazi wangapi ameajiri kwenye hii kampuni yake ambayo ni Obinna TV Studios, but also how much does Obinna pays his workers. Stay with me as you subscribe, like, share and comment. Katika ofisi mpya ya Obinna TV Studios, unapoingia kuna mahali panaitwa reception. Ina maana kwamba kwenye reception kuna receptionist, yani pindi tu wageni wanapoingia Obinna TV Studios, this receptionist is the one who is going to welcome visitors entering the studio. Ukiingia ndani kuna music studio, meaning music studio kuna producer ambaye ni producer wa mziki. When you go further, there is editing room. Na nilipokuwa nikipekua pekua kupitia pitia, I saw three editing computers, meaning wafanyakazi ambao wanafanya kwenye editing room ni watatu. Kuna boardroom. This is where visitors come in, do their meetings and some other stuff, meaning there must be somebody who welcomes them, take them to boardroom. Ndani ya hii studio mpya ya Oga Obinna kuna makeup artist, yani when visitors come in to be interviewed, they get maked up, yani wanafanyiwa makeup before waingie kwenye recording room. And this makeup room has got one person who attends or do that, but also kunaweza kuwa sometimes wageni ni wengi, anaweza pata pia partner wa kumsaidia. So approximately tuweke kama two makeup artists. Okay, away from that there is a dining room. A dining room, this is where you come, you chill, you do your things and some other stuff. One person to attend. Okay? Ukienda zaidi ndani ya Oga Obinna TV Studios office, yani new baby in town, utapatana na kitchen room. Yani hapa ndipo mapochopocho yote, mahamri yote, vyakula vyote hupatikana na kutengenezewa. Okay, na hapa kuna chef, yani chef ambaye anashughulikia tumbo za wafanyakazi wote ambao wanafanya ndani ya Obinna TV Studios. When you go further, utapatana na director, and you know this is the final say. Yani huyu ndo ana direct what Obinna does on screen. Wewe unaona Obinna ameng'ara tu kwa screen, anaonekana tu sawa, ako tu poa, amepose very well representable, but it is the director who does all that, ambaye ni mmoja. In this office there is a person by the name HR, I mean Human Resource Manager. But also kuna producer. Producer ni yule ambaye anapitia, anaangalia kitu ambacho kinafanyika kwenye Oga Obinna TV Studios and some other things. But also hao sio tu wafanyakazi ambao wameajiriwa Obinna Studios. When you proceed, ukitoka sasa nje na ofisi ambayo imefunguliwa ya Obinna TV Studios, there is a couple of people who also participate in this office. I'm speaking of Pamela. You know what Pamela does. Mgeni anapoingia to be interviewed by Obinna, Pamela ndo analeta kinywaji mgeni anataka, yeye ndo anashughulikia.
But also we have this other person by the name Dapperman. Dapperman anasaidia when a visitor come in before getting to the main agenda, I mean to be interviewed. Dapperman ndo huleta vicheko, ndo huleta siasa and some other things kuchangamsha the visitor in Obinna TV show before they start questioning. Okay, there is this other person by the name Jack Ogaga. Tunajua Jack Ogaga works with Obinna TV Updates. Okay, pia yeye ni mfanyakazi ndani ya Obinna TV Studios. We've got another person by the name PA, Personal Assistance. Huyu ndiye ambaye anasaidia Oga Obinna. What Oga Obinna does. And you know, when somebody is a boss, it doesn't mean that him or her being a boss, he or she does everything. He or she has got a personal assistant who helps him or her to do out some other things. Now, this is where we get people like Omosh and some other people. Tuna mtu ambaye ni wa finance, dealing with money, but also tuna mtu ambaye ni bodyguard wa Obinna ambaye ni mnesi. As we speak now, that is a company. Now, nilipokuwa nikiwajumuisha hawa wafanyakazi wote, they round up to 25 people. Now, I told you that I'm going to get you through how much money do they get at the end of the month. These 25 people, tuseme kwamba kuna wale ambao hupata kitu kama 10,000 at the end of the month, kuna wale ambao hupata kitu kama 15,000, 18,000, 20,000, but also 30,000 ama 35 to 50,000. But now to make this thing clear, because wote hawafanani ama hawapati mshahara ambao ni the same. Now let's do this sum. These 25 people, tuseme kila mtu anapata 15,000, yani hata yule anapata 5,000, 10,000, 11,000, tumwekee sasa 15,000. Yule anapata 20,000, 30,000, 40,000, pia yeye tumrudishe mpaka 15,000, ndo tu balance hiyo equation, wale wa 10, 8, 5 na 30, 40 and so on, to balance wote tuwaweke 15,000. Now 15,000 times 25 people, which gives you 375,000. Now we round off to 400,000 because hapa imebakia kitu kama 25,000 ndo ifike 400,000. Now we round off to 400,000. Hiyo ni mshahara ambayo Oga Obinna anatoa at the end of every month kupeana kwa wafanyakazi. But this is a company, this an office. Inataka maji, inataka electricity, yani stima. Hawa wafanyakazi lazima wakule. Hii kampuni ama hii ofisi ina magari. These cars, they need to be fueled. I mean bills. Hizo bills zote nikaeka pamoja, nikasema let them cost around 200,000 at the end of the month, every month. 400,000 the salary plus 200,000, which is now the bills, that is 600,000. Yani kila mwezi Obinna anatoa 600,000 kulipa bills zote. You see, that's now a company. Ndio maana nikakuambia sasa hiyo ni kampuni. Na imagine kuna kampuni zingine huonekana kubwa, but they cannot pay this amount of money to their employees and bills. And that is from Obinna TV Studios. Kutangulia sio kufika. Good things take time. Obinna has been in the industry for so long time. Tumeona watu wengine wanakuja wakishika tu kidogo, mtu amefungua ofisi and some other things. But Obinna has taken his time.
Amejenga studio quality, modern one with everything entailed in that one office. And that is what I had planned for you today. Thank you for watching my content. Keep on watching, like, share and comment on what to change, but also to add on content like this. I'm Yona from Yona Reports.